Kuna mojawapo ya shows kubwa sana, tunaweza tukaita ni podcast ambayo inaendeshwa sasa hivi kwa upande wa YouTube, inaitwa A-List. Hii hapa imewakusanya wasanii mbalimbali katika tasnia ya filamu. Namzungumzia pia Kajala ambaye hapa tunaenda kumzungumza kwa ukubwa na kwa undani. Kajala ameweza kufunguka mambo mengi sana. Kama umekuwa mfuatiliaji wa podcast hii, bila shaka umeweza kusikia. Kajala ameongea mengi sana kiundani ya kimaisha na akafunguka mengi sana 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 zaidi. So hapa tupo kuongelea mahusiano pamoja na maisha ya Kajala kuhusiana na lifestyle zake pamoja na aliyowahi kudate nao. Kajala katika mambo mengi ambayo huwa anayaongelea ni kuhusiana na mahusiano yake, lakini sasa hivi pia tunajua kwamba Kajala yuko kwenye dating relationship na Harmonize, mwanamuziki anayefanya poa sana hapa katika kiwanda cha muziki Tanzania. So tuliona pia mahusiano yao yalishawahi kupitia vikwazo mbalimbali, lakini mwisho wa siku waliweza kuyasolve na kusahau yote ya nyuma na kuendelea haya ambayo mapya katika kuganga yajayo. So Kajala ni miongoni mwa wanawake ambao Harmonize kwanza anawapenda kwelikweli, lakini yeye mwenyewe pia Kajala anaonyesha kwamba ana moyo na bado anamhitaji Harmonize kwa sababu kwa makubwa ambayo ameweza kufanyiana, makosa ambayo mengine si mazuri kuyataja ambao hawa wawili wameweza kutendeana, lakini bado kitendo cha kuona wanakubaliana na kuendelea kuwa pamoja kwenye maisha, yani wanasahau na kuforget yaliyopita na kukumbuka yale ambayo ni mazuri na kuendeleza pale pazuri walipoishia. Hii pia ni kitu ambayo inaweza kuwa katika mtazamo mzuri na ni vyema pia inapaswa watu kuishi kwa namna hii. Kajala na Harmonize kuwa ni miongoni mwa mifano mikubwa ya mahusiano mengi, kwa sababu wengi huwa wakishagombana mtu hakumbuki mazuri yake, lakini Kajala amekuwa ni mtu ambaye anaonekana kwanza, licha ya kuwa mabaya yanayofanyiwa, lakini bado anakumbuka yale mazuri ambayo Harmonize amewahi kumfanyia. Kwa sababu hizi basi, moja kwa moja kwamba Kajala pia ana true love kwa Harmonize, japokuwa hata walipokuwa wakiachana watu walikuwa wakisingizia na kuongea mambo mengi kwamba maybe Kajala alikuwa kwa Harmonize kwa ajili ya positive profit, yani kwa mafanikio tu, si kwa upendo wa kweli, kwa sababu misemo hii huwa ipo na si wanachokizungumza watu kwamba kina uongo. Hapana, ni uhalisia ambao unatokea siku zote kwenye maisha ya kawaida. Siku hizi kumekuwa na trending kwamba mtu akisha date ama mwanamke fulani akishapata connection na star ama mwanaume au mwanamke ambaye ni maarufu, basi huwa anatumia nafasi hiyo kuwa na yeye maarufu, lakini pia wengine kutangaza biashara zao, lakini wengine kufanya yani mambo ambayo yatawafanya economically watakuwa wako fresh kabisa mpaka kuweza kuachana naye, basi anahakikisha kwamba naye anakuwa yupo kwenye hatua kubwa kupitia jina la yule mtu husika. Lakini kwa Kajala inaonyesha kwamba hakuwa kwa nia hiyo, kwa sababu Kajala kwanza ni maarufu, hana ushamba na ustaa, lakini hata hivyo pia alivyokuwa na Harmonize kwa yale ambayo yaliweza kutokea, pengine kama angeamua kumove on mazima asingetaka kabisa kurudiana na Harmonize, lakini kwa kitendo chake cha Kajala kuweza kukubali na kuheshimu yale ambayo Harmonize amekuwa akimfanyia na kutazama pia katika upande mzuri, hii ni engo ambayo pia inapaswa zaidi wadada waiangalie kwa umakini. Babu, unaweza ukawa na mwanaume then akawa anafanya mambo ya utofauti, halafu ukawa unachukulia hasira na kutaka kumove on, kuachana naye. No, inabidi kwanza uwe unatazama kwa picha tofauti, uone kwamba huyu mwanaume way back alikuwa akifanya vipi ama alikuwa akiishi vipi. Pengine kuna mambo mengi, sisi wanaume tuna vitu vingi ambavyo vinatuathiri, so unatakiwa take time kuweza kuzungumza na mwenzako na kuweza kuwekana sawa katika mazingira hapa na pale, lakini pia kugombana kwenye mahusiano kupo, so sometimes ukiona mtu amezingua zaidi ndio unaweza uka move on, lakini kwa vile ambavyo Harmonize na Kajala walikuwa wakiishi, tuliona mpaka Harmonize alikuwa akinunua magari Range Rover zile mpaka zikawa zinaitwa majina Kajala 1, Kajala 2. Yote hii ni kwa sababu ya upendo mkubwa ambao Harmonize alikuwa nao kwa Kajala. So mimi nikwambie tu kwamba kwa habari zaidi na matukio motomoto kama haya, jiunge nasi hapa Tanza Live TV kwa kuweza kusubscribe, kulike pamoja na kushare video hii.